Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya yote wanakuzunguka na kusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja kutetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu ya yeye kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Nikwambia siku ile nitakwambia wewe, kwamba leo nitakwambia kitu leo, na uwe makini kwenye eneo la biashara. Kuna mtu mwingine ili anakuwahi kwenye mavazi, anakuwahi kwenye mavazi. Haya mavazi unayoyaona yana siri kubwa. Sema amen. Sema tena. Nataka ujue vazi lolote ambalo unalivaa lina uwezo wa kuleta matokeo kwenye maisha yako au maisha ya watu wengine. Hiyo ni Biblia. Yule mama alijiambia moyoni mwake, nikishika tu pindo la vazi, damu yangu, ugonjwa wangu utapona. Amejiambia moyoni. Wakati anaenda kwa Yesu, hakulenga kichwa cha Yesu wala miguu ya Yesu, amelenga vazi. Kwa aliposhika pindo la vazi, akajitazama, akajiangalia, akakuta damu haitoki tena, aibu imeondoka, aibu imeisha, mama ni mzima. Alafu akajipenyeza tena, akaenda akasimama mbali kidogo ili aone matokeo. Anamaliza kumgusa Yesu, wana wa Adamu anasema kuna mtu amenigusa. Mguso wa leo si wa kawaida, maana nguvu zimenitoka. Wakajibizana na Petro muda mwingine haijaandikwa, wakajibizana na Petro mzee mzima. Mzee anamwambia, wewe unasemaje umeguswa? Toka asubuhi uliokugusa ni wengi. Yesu anamwambia Petro, mguso wa sasa si wa asubuhi wala wa mchana. Tumepishana na wengi, lakini huu mguso kuna nguvu zimenitoka. Hata navyoongea namna hii naona kama nimepwaya. Yule mama akarudi tena akasema, Bwana, ni mimi nimepona, nimepona. Machozi yanamtoka yule mama, nimepona. Sasa huyu aligusa Yesu kwa lengo la kupona. Kuna wengine wanakugusa wewe sio kwa lengo la faida, ni kwa lengo la sala yako. Nashangaa tu na nguo yako umeshona wapi? Fundi wa nguo yako huyu anapatikana wapi? Unafikiri lengo jema, kumbe mwenzako ana mambo. Unashikwa tu pale, unafika kwenye duka, unalala usingizi wa pono kama vile nyumbani kulala. Kwenye eneo la biashara lazima ujifunze kuomba, na ndio maana mavazi ya mitume ilikuwa na neema hadi na vivuli vyao. Wakipita mahali vivuli vinaponya wagonjwa. Na ndio maana hata mavazi ya wana wa Israeli wakiwa jangwani hayakuchakaa miaka 40 mavazi yao. Kuna siri, kuna kwenye mavazi. Na ndio maana wagonjwa waliokuwa wagonjwa majumbani, mavazi yao, wale ambao wasingeweza kwenda kwa mitume, mavazi yao yalibebwa wakapelekewa mitume, wakayaombea, wakarudishiwa wagonjwa wenyewe na wakafunguliwa. Kuna mtu anachukua vazi lako anaenda nalo kule, anafanya mambo yako kamati ya ukuta. Sasa tumbo yako imepotea, huyo mtoto amepotea, na wewe ukaridhika, hujachukua hatua ya maombi kwamba hii imepoteaje? Yesu, naomba niambie mazingira yalikuwaje? Una maombi kama hayo.